Sasa unaweza ukawaona watu wakawa wanahuzunika, mimi sijapewa taufiki ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, mimi sijapewa taufiki ya kwenda kutekeleza ibada ya umra. Kumbe Allah tabaraka wa taala ziko ibada nyingine ameziweka hapa hapa kwetu, zina malipo makubwa wakati mwingine kuliko hata hija zenyewe. Nyingi zinazoendwa zimekosa viwango na ubora, zimekosa viwango na ubora. Kwa mfano, katika ibada zilizokuwa bora, mtu anapotoka kwenda darasani kusoma, anainua nyumbani kwake fuoni. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi iliyo sahihi, kila anapotaka mtu kuja darasani, iwe hapa au pengine, Mwenyezi Mungu anamsamehe dhambi zake yule mja kabla hajanyanyua hatua kwenda zake kule darasani. Lakini na kila hatua Mwenyezi Mungu anamwandikia mema, na kila hatua Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi aliyokuwa nayo. Sasa hadithi kama hizo ziko nyingi, amali kama hizo ziko nyingi. Tatizo ni kwamba inawezekana hatuzifahamu au tumekuwa wavivu. Dunia, nafsi na sheitani wamechukua nafasi katika maisha yetu, lakini ibada ziko nyingi sana, ziko nyingi sana za kutupatia radhi za Mwenyezi Mungu Subhana.